Ladies and gentlemen, ni wakati sasa Rais Ruto anapaswa kujua kwamba mlima tayari imeondoka kwenye kapu lake la kura. Mlima Kenya ndiyo iliweza kumpea Rais Ruto ushindi wa uraisi. Walimpea asilimia 48 ya kura ambazo ziliweza kuchangia yeye akaitwa mshindi. Na kwa sasa anapaswa kujua Mlima Kenya hiyo haipo tena. Wamekwisha amua wataunga mtu mwingine tofauti na wala sio Rais Ruto. Viongozi aswa wabunge, maseneta, wawakilishi wadi ambao wanaegemea upande wa Rais Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya watapata kibarua kigumu tukielekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Imefika mahala ambapo wananchi tena hawataki kuwaona viongozi ambao wanaonekana na Rais Ruto, viongozi ambao wanaonekana kwamba wanapingana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Things are boiling nicely. Na sasa hivi nimeanza kuamini kile ambacho ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya wanakisema kwamba hawaendi kumpigia Rais Ruto kura. Lakini President Ruto na wandani wake wameweza kujijaza kwamba mlima ipo ndani ya serikali. Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, aliweza kukiona cha mtema kuni mnamo siku ya Jumatano tarehe 7 Mei mwaka 2025 alipoweza kufika kwenye hafla moja eneo la Mlima Kenya. Kimani Ichung'wah alipoweza kuonekana hivi, kikundi cha kina mama kilipokuwa kinamuongoza, yani wakifanya nini? Wakimuimbia, wananchi kutoka nje walikuwa wanaita Kimani Ichung'wah majina. Mka wa Ruto, yani mke wa Ruto, wanamuita sijui yeye ni Baba Methu, wanamuita sijui yeye ni mwizi, wanamuita majina makali makali, ishara kwamba Kimani Ichung'wah itakuwa vigumu sana kurudi bungeni. Kupigiwa kelele kwa Kimani Ichung'wah kunakuja siku mbili peke yake baada ya women rep wa Embu County Purity Njoki kupigiwa kelele alipojaribu kuwashauri wananchi kusalia ndani ya serikali. Je, William Ruto atatoboa eneo la Mlima Kenya?
Mwizi! Msaliti! Mwizi! Muuaji! Msaliti! Mwizi! Msaliti! Mwizi! Mwizi! Father Mego! Mwizi! Moko wa Ruto!
Kuna kitu ambacho unapaswa kukijua mpenzi mtazamaji. Kipindi ambapo wananchi wanakupenda hawawezi wakatumia majina kama hayo ambayo umeweza kusikia wanatumia dhidi yake Kimani wa Ichung'wah. Kipindi ambapo wananchi wanakupenda wanaweza wakakuita mheshimiwa, wanakuita kwamba tunakupenda, majina kama hayo mazuri mazuri, wewe ni kiongozi wetu. Lakini kipindi ambapo wananchi wamechoka na wewe, watakuita wewe ni mka wa Ruto, watakuita wewe ni mwizi, watakuita wewe ni mtu bure. So umeweza kusikia jinsi ambavyo wanamtusi, so umeweza kusikia jinsi ambavyo wanamzomea Kimani Ichung'wah. Alafu nataka kuniambia kwamba William Ruto atapata kura kutoka eneo la Mlima Kenya, maybe za bloggers wa serikali peke yake, Bloggers kama vile Dennis Itumbi ndio watampigia William Ruto kura, na wale watu wachache ambao wameweza kupewa kazi. Lakini asilimia kubwa ya wananchi inaonekana kwamba wamekwisha kata kauli kwamba wao na serikali ni heri waamue kwingine. Je, yawezi ikawa kwamba hii ndio sababu ambayo iliweza kufanya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi juzi kusomea wana Mlima Kenya kwamba wasipochunga watanyang'anywa wadhifa wa unaibu rais? Kumaanisha hichi ni kitu ambacho Rais Ruto ameketi chini amekifikiria kwamba 2027 endapo ataona dalili kwamba Mlima Kenya haitaenda kumuunga mkono, huenda akaegemea ama akaangalia Gladys Wanga ampee kiti cha unaibu rais, ndiposa aweze kupata kura nyingi kutoka upande wa Luo Nyanza, aweze kusubstitute na kura za Mlima Kenya. Lakini kura za Luo Nyanza zitaweza zikatoshana na kura za Mount Kenya? Hala, haiwezi, haziwezi zikatosha. Wewe si ujiulize, kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anagombea kiti cha urais, watu wengi hawakuwa wanajitokeza kwenda kupiga kura kutoka upande wa Luo Nyanza. What about kipindi ambapo Raila hatakuwa kwenye ballot? Jinsi ambavyo ninaona viongozi wa chama cha ODM wanasema kwamba wataenda kumuunga mkono William Ruto kuwania duru ya pili ya uongozi wa taifa letu la Kenya. But ladies and gentlemen, in politics they do say everything happens out of a mere coincidence. In politics wanasema kwamba nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Why do you think the Mount Kenya people rejected Kimani Ichung'wah by calling him mkawa Ruto, mwizi, sijui baba Methu, bla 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 na kuelekea mbele? Kama wewe ni mgeni, please piga subscription, like video, bonyeza kengele mpenzi mtazamaji, tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Wacha niweze kusogeza notes zangu karibu, kwa sababu najua mwanahabari kabla hajaweza kukusogezea kitu lazima aweze kuandika notes zake chini kidogo, points kidogo. A good teacher ni mwenye anakuja na points zake. Reason number one ambayo inafanya wananchi wa Mlima Kenya wanamchukia mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah na wanamuita mka wa Ruto, it is because of his involvement in impeaching the former deputy president Rigathi Gachagua. Kuna kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kulalamika kwamba wale viongozi ambao wanamzingira Rais Ruto ndio wanampotosha, the likes of Kimani Ichung'wah, Farouk Kibet, Oscar Sudi and the rest. Kimani Ichung'wah tunajua kwamba ni kana kwamba walikuwa wamekosana na Rigathi Gachagua, walikuwa wamekosana maji na mafuta, hawakukuwa wanapikika kwenye chungu kimoja. Kimani Ichung'wah alikuwa anamsomea Rigathi Gachagua, hata sasa hivi anamsomea Rigathi Gachagua. So kutokana na kwamba aliweza kuhusika kumuondoa Gachagua mamlakani na jinsi ambavyo anazidi kumtusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila, ni kitu ambacho kinafanya wana Mlima Kenya kuendelea kukasirika na yeye. Niliweza kuona mtu ambaye anaitwa Ledama Olekina akitetea eneo la Narok liweza kupewa maendeleo. Akasema kwamba waliweza kuingia ndani ya broad based government ili eneo la Narok liweze kupata maendeleo. Alafu nikaweza kujiuliza hivi, si huyu Ledama Olekina ndiye alikuwa anampiga Rigathi Gachagua vita kwamba Gachagua ni mkabila aende nyumbani? Sasa hivi yeye anasema kwamba eneo lake la Narok liweze kupewa ajira kwa vijana, liweze kupewa maendeleo mengi. What about sehemu zingine? So because Kimani Ichung'wah was involved in Rigathi Gachagua impeachment, and because up to date Kimani Ichung'wah anaendelea kumtusi Rigathi Gachagua, that is the reason as to why wananchi wanamwambia wewe ni mke wa Ruto, hatukutaki. Number 2, sababu nambari 2 ambayo iliweza kufanya wananchi kumtusi Kimani Ichung'wah, jinsi ambavyo umeweza kujisikilia wewe mwenyewe, It is because of Kimani Ichung'wah's arrogance. Kimani Ichung'wah akishika kipasa sauti utapenda. Anatusi viongozi left, right and center. Anatusi wananchi. Anamwambia William Ruto, usisikilize chochote kile ambacho wananchi wanakuambia. Usisikilize kelele ya wananchi. Puuza, ziba masikio, songa mbele. So Kimani Ichung'wah is arrogant. Ukipata mbunge mwenye anasimama bungeni, mbunge mwenye yuko na akili vizuri hivi, anamwambia Bwana Kimani Ichung'wah, hapa haujaweza kufanya vizuri. Utasikia Kimani Ichung'wah akiwaambia, wewe wenye mnapinga serikali, funga virago, enda wa mnyoro. Vitu kama hivi ndivyo vinachangia wananchi kuweza kumshambulia Kimani Ichung'wah because of his arrogance. Number 3, sababu number 3, it is because of his close ties with William Ruto, considering that Mount Kenya has cut their relationship with President Ruto. Yaani sababu namba 3 ambayo inawafanya wanamsomea Kimani Ichung'wah, Ichung'wah yuko na urafiki na William Ruto wa ndani sana. Akizungumza sentensi moja aweze akamaliza sentensi bila kumtaja William Ruto. So anaonekana kwamba ni mtu wa mkono wa William Ruto. Na ukiangalia sasa hivi Mlima Kenya imeweza kumalizana na William Ruto. Mtu yeyote yule mwenye anaonekana kwamba anaegemea upande wa William Ruto ni adui wa wana Mlima Kenya. And that is the reason as to why unasikia wanamuita mka wa Ruto. Namba 4 na ya mwisho, sitaki kuweza kupoteza muda mwingi. It is because of Kimani Ichung'wah has a big seat in the parliament. He can propose and implement some bills that can favor Kenyans. But Kimani Ichung'wah is being used to pass punitive policies. Ichung'wah anatumika kuweza kupendekeza miswada ambayo inawaumiza wananchi, badala ya kuweza kutumia ile nafasi yake angalau kupitisha miswada ambayo haitaweza kuwanyanyasa wananchi. Mfano SHA, mfano mwingine ni ushuru wa manyumba, mambo mengine ndani ya bunge. Anapitisha miswada ambayo wananchi wanaona kwamba itakuja kuwanyanyasa. So wananchi wanaona kwamba Ichung'wah yuko na cheo lakini hataki kutumia kile cheo chake vizuri. And that is the reason as to why wanaona kwamba ameweza kuwasaliti, hasikilizi ground, anasikiliza president. And that is the reason as to why wanamuita mka wa Ruto. Mnanielewa wapenzi watazamaji? And finally, I think it is because the Mount Kenya is done with William Ruto. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing, continue sharing our contents. Mwenyezi Mungu akulinde. Tupatane wakati ujao.